Kwa majina naitwa John Petro Kisandu, ni baba mdogo wa marehemu huyu Joseph Tuju Shija. Tukio hili nimelisikia mimi kuanzia saa 10 jioni kwamba mtoto wako inasemekana kwamba amejinyonga mle ndani. Basi nimewahi kufika kutoka Chibe kuja mahali hapa, na kuna kweli tumefika nikakuta hali isiyo ya kawaida. Nilichokuja nikakikuta kwamba kulikuwa na inzi wengi sana wametapakaa kwenye karibu mzunguko wote wa ile nyumba, hasa kwenye madirisha na kwenye mlango. Na tuliendelea kusubiri tupate taratibu za polisi. Polisi wamefika na kweli wamevunja mlango, tumemwona huyo kijana amejinyonga. Na mimi nimeshuhudia kwa macho yangu amejinyonga. Katika tukio hili labda niseme hivi, ili huyu atakuwa ni mtoto wa 4 kwenye familia hiyo ya ndugu yangu kwa watoto kujinyonga. Kwa hiyo sichukulii mashaka kwamba labda kwamba amefanywa tendo na watu. Hili ni la dhahiri kabisa, kwa sababu mama yake mzazi alianza alijinyonga, kaja mdogo wake akajinyonga, kaja dadake akajinyonga, na yeye mwenyewe amejinyonga. Na kuna mdogo wake mwingine yeye naye alijinyonga, lakini yeye alinusurika kidogo. Kwa hiyo hili mimi niseme kwamba kana kama kuna laana ndani ya familia hii, kwa sababu sio tendo la kawaida sana watu kwamba mfululizo kila mmoja anakufa kwa njia kwa staili hiyo. Kwa hiyo nilichokiona mimi ni hicho, na nyinyi waandishi wa habari mlichokiona tu, mimi kwa mimi kama mzazi mtamke kwamba hii ni kuna laana kwenye familia, kwa sababu imekuwa ni zaidi mno, si kawaida. Kila mmoja kwenye familia, kila mmoja anapokwenda anakufa kwa mpango huo. Mimi nafikiri usemi wangu niseme hivyo.
Jina naitwa Masanja Seni Liso. Mimi ndio mwenyekiti wa mtaa wa Azimio. Taarifa hii nimeipata muda wa saa 10 baada ya kupigiwa simu na jirani mwenye nyumba hii kwamba njoo jirani kwangu hapa kuna nzi wingi sana, lakini nyumba imefungwa. Mimi sikusita kuja, nikaja kweli kuona vile. Baada ya kuona vile ndio nikapiga simu kituoni ili kuja kuona kwamba kuna nini mle ndani. Polisi walipofika wakafungua mlango kuona mtu amejinyonga kwa kamba ya neti. Mfano tulivyosikia maelezo ya hapa jinsi alivyoeleza mwenye familia kwamba hii familia ndiyo jukumu lake, yani kila mtu akiamua anafanya hivyo. Inabidi kutoa elimu ili wasio wanafanya hivyo.
Jina naitwa Masere Anthony Edward Sagenge. Jinsi ya tukio hili, jinsi tulivyoligundua, kuna jirani yangu hapa alikuwa anapalilia. Hasa jinsi ya kupalilia, jinsi alivyokuwa anasogea kwenye mpaka ule, kwa baadaye akasikia nzi, akasikia kama nyuki. Wale nyuki akasema kwamba hao nyuki mbona wanataka kuingia kwenye nyumba ya jirani hapa, kulikoni? Jinsi alivyokuwa na anapalilia anasogea kwenye pale kwenye mpaka ule karibu na ile nyumba, baadaye ikampiga harufu. Ile harufu kumpiga, akaona kwamba mbona pananuka, alafu kuna nzi, hebu ngoja kwanza nifanyeje, nisogee. Kusogea, nzi ndio wamejaa kwenye madirisha. Baadaye ilipojaa kwenye madirisha hivyo, baadaye ndio akaja kwangu, akaja akaniambia kwamba jirani, mbona hapa jirani yako kuna nzi nyingi sana kwenye madirisha, kuna nini, alafu kuna harufu wewe. Basi hapo itabidi tufanyaje? Nimpigie nani huyu nani Zwalo. Nikampigia Zwalo, akaja, tukafanya uchunguzi, tukapanda kwenye madirisha na ngazi kuangalia. Tukaangalia kwenye chumba alichokuwa analala, tukakuta, tukamulika tochi. Kumulika tochi tukaona simu na funguo. Baadaye tukafanyaje? Hapana, hamna hapa. Tukafanyaje? Tukaenda kwenye dirisha, tena la sebuleni, nzi ndio wamejaa. Kuangalia hivi, kumulika tochi mle ndani tena pale sebuleni ndio kumuona. Unaona? Ndio sasa tukaanza, Mzwalo akapiga simu kwa mwenyekiti. Ndio utaratibu uongozi ndio ukafika, mwenyekiti alifanya zote process ya uongozi mpaka polisi.
Ni jambo la kushangaza, manake si tu pengine maeneo yetu, nadhani hata kwenye nchi nzima naona watu wengi sasa wanachukua maamuzi wao wenyewe. Sijajua ni wameona ni jambo rahisi kujiua, na tuseme tu sio jambo jema kwa Mungu, lakini pia hata kwa sheria za nchi. Na ndio maana utaona kwamba pengine unapompata mtu ambaye ameamua kujinyonga, bahati mbaya akanusurika, sheria inachukua mkondo wake. Sijajua changamoto ni nini. Kwetu hapa Ni kama ulivyosema pengine kwamba imerudia kwa mwaka huu, nafikiri ni ya pili. Maanake mwaka jana ilijitokea mara moja na sasa mwaka tena tumeanza na huyu mzee kajinyonga. Ni sijui maisha watu wameona ni rahisi kujinyonga zaidi na wanahisi pengine kujinyonga ndio solution ya mambo. Lakini ukija kuangalia ni hapana, na kwa watu wa dini na hata kwa nchi ni hapana. Ni kosa kama makosa mengine. Na ndio maana tu hata watu waliokuwepo tumewaambia kwamba maamuzi haya mnapoyachukua sio maamuzi mazuri, na kama una changamoto usidhani changamoto hii ni ya kwako peke yako. Watu wana shida kubwa, inawezekana ya kwako ikawa ndogo. Inafua jambo jema kushirikisha watu hata kama una shida fulani. Laini hii ambayo tumeshawapa tayari, na nafikiri kupitia chombo hiki ambacho tunazungumza, waache kuchukua maamuzi. Maamuzi kama nilivyosema, kujiua ni kosa, lakini tumesema changamoto ya maisha ipo, kila mtu anajifahamu changamoto aliyonayo. Ni jambo tu pengine unapokuta pengine una changamoto ushirikishe watu wengine, sio kujiamulia kujiua. Maana unapojikatisha maisha basi ni jambo baya kabisa na sio kitendo kizuri. Na tuwaombe watu wa Rubaga, matukio yaliyotokea ila mwaka jana na la mwaka huu litufundishe tu, kama ni familia basi tuwe na utaratibu wa kukaa kifamilia na kushauriana.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Janet Magomi, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Shinyanga. Ndugu mwandishi, ni kweli Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga jana tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 ilikuwa majira ya saa 12 za jioni, tulipokea taarifa kutoka maeneo ya mtaa wa Azimio uliopo kata ya Rubaga ndani ya manispaa ya mkoa wa Shinyanga. Taarifa hizi tulizipata kutoka kwa mtu ambaye amejulikana kwa jina la John Kisandu mwenye umri wa miaka 71, Msukuma. Alitupa taarifa ya kugundua kufariki kwa ndugu yake ambaye ametambulika kwa jina la Joseph Tuju mwenye umri wa miaka 73, Mkristo, ni mkulima na ni mkazi wa mtaa Azimio. Alijiua kwa kujinyonga kwa kutumia shuka alilolifunga juu ya paa ndani ya nyumba yake. Tuliendelea kufuatilia kuweza kufahamu chanzo cha tukio, lakini kwa hatua za kwanza za kiupelelezi na maelezo tuliyopata kutoka pale nyumbani, chanzo cha tukio ni msongo wa mawazo kutokana na maradhi aliyokuwa akimsumbua. Hatufahamu ni maradhi gani, lakini ndugu alisema kwamba alikuwa anaumwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwili wa marehemu ulichukuliwa na jeshi la polisi kupeleka hospitali ya serikali, ulishafanyiwa uchunguzi na ndugu amekabidhiwa mwili kwa ajili ya mazishi. Kujichukulia sheria mkononi kwanza ni kosa, lakini baba mtu mzima wa umri wa miaka hiyo 73 haionyeshi mfano mzuri kwa jamii, kwa watoto wetu hao ambao ni kizazi kipya wanakuwa. Kwa hiyo niseme kwamba jamii, walezi, wazazi, wazee maarufu, wazee wenye umri mkubwa, tufike mahali tumrejee Mwenyezi Mungu, kila mtu kwa imani yake. Tusifike mahali kwa sababu unaumwa basi unachukua jukumu tu la kujinyonga.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.